Billahi samiul alim minash shaitani laini rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuongoza katika hili, laula si yeye tusingekuwa katika mwongozo huu. Mada ambayo tutakayoizungumza ni katika mwendelezo wa kile ambacho kimepita hapo nyuma kuhusiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndani ya kitabu kinachoitwa Barazanji. Barazanji ni kitabu ambacho huwa kinatumika katika maulidi zetu na ziara zetu za kumsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa Barazanji imemsemaje Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Katika hotuba iliyopita tumezungumza hilo, lakini tukafikia mahala kwamba sasa nuru ya Muhammad sasa inatakiwa idhihiri katika ulimwengu huu. Tayari baada ya kuhama nuru ya Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuhamia katika tumbo la Bibi Amina alayha salatu wassalam, tayari muda ukawa umefika miezi 9 ya kawaida ya binadamu kukaa katika mfuko wa uzazi. Ikabidi muda huo uweze kutimia na Muhammad aweze kudhihiri katika ulimwengu huu. Tunaambiwa ilipokuwa tayari umefika muda, itabidi kila mwanamke aweze kupata msaidizi wa kumsaidia katika hili jambo ambalo ni zito. Tunalikuta kwa Bibi Maryam mama yake Nabii Isa alayhi wassalatu wassalam, alipokuwa amechukuliwa na uchungu, ilipofika muda wa kujifungua Nabii Isa ili aweze kudhihiri katika ulimwengu huu, alijisikia uchungu ambao ni mkubwa, ambao huwa wanaupata akina mama. Hili wanalifahamu akina mama, uchungu wa kujifungua wanajua uzito wake, na hili lilimfika Bibi Maryam mama yake Nabii Isa alayhi salatu wassalam alipokuwa amekaribia kujifungua, na uchungu ukawa umemchukua mpaka akawa anasema kwamba laiti ningekufa kabla ya leo. Ina maana ni uchungu wa hali ya juu, ni maumivu makali aliyokuwa akiyapata Bibi Maryam mama yake Nabii Isa alayhi salatu wassalam. Mwenyezi Mungu akamliwaza akamwambia, nenda katika mti, katika mtende, wahuzi ilaika bijidhi nakhla tusaqitu, tikisa mtende, tingisha mtende, kaa chini ya mtende, katika shina la mtende, utikise mtende, katika tende hizo zilizokuwa juu ya mti zitadondoka rutaban, tende, na baada ya kudondoka, wakuli, kula, washrabii, wakari aina, kula na unywe maji yaliyokuwa chini hapo, angalau uweze kupata ahueni, angalau upate nguvu, angalau uweze kupunguza machungu ya kujifungua. Kwa hiyo uchungu wa mzazi anaujua mzazi mwenyewe, uchungu anaopata mwanamke wakati wa kujifungua anaujua mwanamke mwenyewe. Kwa hiyo Bibi Maryam alipatwa na hilo, na Mwenyezi Mungu akamwambia atapoza uchungu huo kwa tende katika sehemu hiyo pamoja na maji. Lakini Bibi Amina sasa muda wa kujifungua umefika, na yeye inabidi apatwe na kile ambacho wanapatwa wanawake wenzake. Ule uchungu wa kujifungua ni lazima aupate kama mwanamke, japokuwa anajifungua kiumbe ambacho yawezekana kiko tofauti na viumbe wengine, lakini ile njia ya kawaida ya binadamu, kwa sababu kiumbe hiki kimepatikana kwa njia ya kawaida ya binadamu anavyopatikana, na kutoka katika tumbo hilo kuweza kudhihirika duniani ni lazima apitie katika ile njia ambayo wengine hupita katika njia hiyo. Na kina mama ambao huwa wanajifungua, basi na huyu mama wa Nabii Muhammad naye lazima apitie katika njia ile ile. Kwa hiyo ilipokuwa imefikia muda huo na ni lazima akumbane na vitu vya namna hii, ikabidi maandalizi yaweze kufanyika. Maandalizi yafanyike ili aweze huyu mama Kuweza kusaidika, apate msaada wa kumsaidia ni vipi ataweza kumudu uchungu huu na vipi ataweza kujihudumia yeye mwenyewe na kumhudumia kiumbe kitakachokuwa kimepatikana. Kwa sababu mama anapofikia katika hatua hiyo, wakati mwingine anaweza kupoteza hata fahamu na uchungu ule, uchungu anaopata kina mama mpaka hajitambui tena. Tunaona katika sehemu mbalimbali na tunashuhudia, na wengine tuna kina mama ambao tunao katika nyumba zetu, ikifikia muda huo anaweza akafanya lolote kwa sababu akili inamruka, anaweza akala chochote, na mpaka huwa wanaelekezwa kwamba hata ulimi auweke sawa katika kinywa chake, akiuweka vibaya kutokana na ule uchungu anaopata wakati wa kutaka kujifungua au wakati wa kujifungua, anaweza akiupitisha katika meno, akiutoa nje, anaweza akaung'ata na ukatoka kipande na kikadondoka pasina kutambua. Atakuja labda atambue baada tayari ameshajifungua kwamba hivi nilikuwaje. Ni uchungu wa hali ya juu ambao akina mama wanaufahamu. Akina mama kipindi hicho yuko tayari hata nguo kutoa, hahitaji hata nguo iguse mwili wake. Yote haya yanafanyika kipindi ambacho ni kipindi kizito, lakini kabla ya hapo anajisitiri, hataki mwili wake uonekane hata sehemu ya mwili. Lakini kifika kipindi cha kujifungua hahitaji nguo ya aina yoyote, abaki peke yake, akae kwa mkao atakao kuwa anaona kwamba huu utamsaidia angalau kupunguza makali ya yale machungu. Kwa hiyo Bibi Amina ikafikia muda huo ni lazima apate akina mama waweza kumsaidia. Lakini nani atakayemsaidia? Atakayemsaidia Bibi Amina ni nani? Wakati muda huo Bibi Amina yuko ndani, na muda huo anaonekana kwamba yuko katika mahala ambako kwanza ni mjane, hana mume, yuko katika familia ambayo inavyoonekana ndiyo ni tukufu, lakini hakuwa na hadhi yoyote. Atamuona nani, mwanamke gani aweze kumsaidia? Ikabidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa ndani ya tumbo la Bibi Amina kuna kiumbe kitukufu kitakachokuja kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu, ilibidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwandalie wasaidizi watakaomsaidia Bibi Amina ili kiumbe hiki kiweze kuingia katika ulimwengu katika staili na katika namna ambayo watu hawakutarajia. Bibi Amina tunaambiwa katika mlango wa 4, hadhara ummahu lailata maulidihi Asiya wa Maryamu fi niswati min alhadhirati alqudusiyya, walihudhuria usiku wa kuzaliwa Mtume Amina na Asia na Mariamu katika wanawake watukufu na wakina mama waliotukuka. Kwa Bibi Asia na Bibi Mariam wakifatana na kundi la kina mama watukufu, wakafunga safari, wakaelezwa na Mwenyezi Mungu amewaandaa hawa kina mama watukufu waende katika ardhi, wafike katika mji wa Makka, wafike nyumbani kwa Bibi Amina, waweze kumsaidia mwenzao, waweze kumsaidia Bibi Amina ili aweze kujifungua salama na wamsaidie katika lolote lile ambalo litakalotokea. Kwa waliandaliwa hao ili waweze kumsaidia na ili waweze kumsaidia Bibi Amina ili kitukufu hiki kilichokuwa tumboni kiweze kutoka kwa uwepesi. Wa akhadhaha al-makhadhu fawaladatu sallallahu alayhi wasallama nuran yatala'alu sana. Mlango wa 4 unaonyesha hivyo kwamba fa akhadhaha al-makhadhu, uchungu ukamchukua, ule uchungu wa upatao kina mama, na yeye Bibi Amina ukampata, japokuwa itakuwa sio kama ule aliyoupata Bibi Mariam wakati anajifungua, mpaka anasema mimi natamani laiti nisingekuwa, ningekufa kabla ya uchungu huu. Bibi Amina alipata uchungu, lakini yeye alipata wa kumliwaza. Lakini Mariam nani aliyemliwaza? Mpaka anasema anatamani lau angekufa kabla ya muda huo, ili asahaulike. Kuntu nasiya mansiya, ningekufa kabla ya uchungu huo haujanifika, ili nisahaulike katika dunia hii.
Lakini Bibi Amina anapata mtu, anapata kina mama wakuja kumpoza na kumliwaza, akina Asia na Mariam na kina mama watukufu wakafika pale. Lakini muda huo fa akhadhaha al-makhau, uchungu kamchukua Bibi Amina. Fawaladatihu sallallahu alayhi wasallam, akajifungua kitoto chema Muhammad. Nura yatalaala usana, nuru ikatanga sana. Yani tayari Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa tayari amefika, ametoka katika tumbo la mama na amefika katika ardhi, nura yatalaala usana, nuru ikatanga sana. Bibi Amina tayari anamaliza kibarua, tayari amejifungua, kina mama wenzake wakimsaidia, tayari uchungu umemfika, muda umefika, kiumbe kitukufu sasa kitoke. Kilivyotoka, nuru ikatangaa katika mji wa Maka, katika eneo lile, ndani ya nyumba ile, nuru ikatangaa katika eneo lile. Halikutosha, ndani ya nyumba, mji wa Maka ukawaka wote, nuru ikawaka katika mji wa Maka. Na sio Maka peke yake, hata miji iliyokuwa mbali na Maka iliweza kupata nuru kutokana na nuru ya Muhammad. Wakati muda huo sasa ndio anazaliwa Bwana Mtume. Mpaka kuna kasida moja ambayo watu tumezoea kipindi cha nyuma, wanasema walokuwa Maka waliona Shamu, kwamba watu waliokuwa Maka waliweza kuona Shamu. Sham ni Syria hivi sasa, ni miji na ni nchi tofauti, ni mbali. Yaani kama vile mtu anasema aliyekuwa Tanzania aliweza kuona Uganda. Yaani kwa nuru ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam tayari nuru ikawaka katika mji wa Maka, katika nchi hiyo na mpaka katika miji jirani ikapata nuru ya Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hivyo ndivyo nuru ile ambayo iliyokuwepo kabla ya kuumbwa baba yetu Adam miaka 2000 tuliyosema katika hotuba ya kwanza, na tayari ikachanganywa na udongo atakapozikwa Muhammad, na ikazamishwa katika mito ya Tasnim, katika mito mitukufu ya peponi. Ile nuru ile, utukufu ule sasa ndio unadhihirika katika dunia, na ndio maana kwamba Muhammad anaitwa ni nurun ala nuri, ni nurun ala nuri, yani ni nuru iliyokuwepo kabla wakati ilivyoumbwa mwanzo, na kisha nuru ikaungana na nuru nyingine wakati tayari imezamishwa katika mito mitukufu katika pepo za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni nuru na ala nuri. Kwa hiyo nuru hii, kabla ya kwenda mbali, tunaikuta iliendelea hivi hivi. Nuru ya Muhammad iliendelea kuonekana, sio siku ile alivyozaliwa tu, iliendelea nuru ile hata baada ya kuzaliwa. Tunaambiwa katika Barazanji, katika ukurasa miongoni mwa kurasa hizi, kwamba ilikuwa ni kawaida ya kina mama kutoka Maka, kutoka katika vijiji mbalimbali katika Maka, wakija katika miji kwa ajili, wakija mjini kuja kutafuta watoto wa kunyonyesha. Sasa siku moja Bibi Halima Saadia akawa ametoka kijijini ndo anakuja mjini kutafuta mtoto ili aweze kupata mtoto wa kunyonyesha. Katika kitabu hiki wanaonyesha kwamba alipofika katika mji wa Maka alifika hali ya kuwa amechelewa kwa sababu ya utu uzima wake. Yeye alikuwa ni mtu mzima, ni mzee. Sasa akatanguliwa na kina mama ambao walikuwa bado ni vijana, wakafika Maka mapema, yeye akawa amefika amechelewa, akakuta watoto wameshachukuliwa, kwa sababu watoto walikuwa wakiwekwa kwenye Kaaba, wanawekwa pale kwa karibu na Kaaba, ili wakina mama watakapokuwa wanatoka vijijini, wakifika pale kila mmoja anachukua kwake, mimi namchukua huyu, namchukua huyu. Wakishakubaliana na mwenye mtoto tayari anachukua na kunyonyesha. Sasa Bibi Halima Saadia anafika pale, tunaambiwa alichelewa kwa sababu ya udhaifu wake, akakuta watoto wote wameshachukuliwa kwenye Kaaba ni kweupe. Ikabidi aingie sasa mtaani. Kuingia mtaani atafute wale waliosalia vijijini, au waliosalia pale katika nyumba ambao hawakutolewa labda au wamechelewa kutolewa. Akazunguka. Katika kuzunguka Kisa ni kirefu, lakini akampata Muhammad. Kufika pale akaelekezwa, wala kuna nyumba fulani amezaliwa mtoto lakini hajatolewa, nenda kamuone, unaweza kupata pale ukabahatisha. Akafika pale, kufika kwa Bibi Amina akamuuliza, una mtoto? Akasema ndiyo ninaye, lakini huyu ni mtoto yatima. Ninachokusudia mimi ni kuzungumzia nuru. Nuru ya Muhammad ilionekana siku ile amezaliwa na ikatangaa mji wa Maka na miji mingine, na iliendelea nuru hii hata baada ya kuzaliwa. Imepita wiki, imepita mwaka, imepita miaka, nuru iliendelea kuwa, aliendelea Muhammad kuwa na nuru. Bibi Halima Saadia baadaye ikabidi aende kumweleza mume wake aliyekuwa amemwacha nyuma, twende tukamuone, kuna mtoto kule nimempata, lakini hana baba, ni yatima. Lakini kwa kifupi ni kwamba Bibi Halima akaondoka na mume wake. Walipofika pale wakasema, hebu tuletee huyo mtoto. Alivyoletwa basi akafungua macho yake, ikatoka fasatwa nurun, ikatoka nuru katika macho yake. Sasa mume fahara akli, huyu Bibi Halima anasema fahara akli, akili yangu ikaruka, pamoja na mume wangu tukachanganyikiwa baada ya kuona nuru inatoka katika macho. Tukafungua midomo yake ikatoka nuru, tukashangaa. Kwa hiyo ninachokizungumzia nuru ya Muhammad ni pale ilionekana wakati amezaliwa na iliendelea kuwa katika viungo vyake na ikiweko macho. Wakati Bibi Halima anakuja kumuona yule mtoto alipofungua macho, nuru ikawa inatoka, na iliendelea hata baada ya kumpeleka kijijini. Baada ya kumpeleka kijijini, tunaambiwa Bibi Halima Saadia alikuwa tena hanunui mafuta ya taa wala nini, ni kwamba akihitaji chochote anambeba Muhammad, akiingia katika chumba ambacho kilikuwa ni giza, tayari kile chumba kinapata mwanga kwa nuru ya Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa Muhammad aliendelea kuwa ni nuru kuanzia siku ile amezaliwa mpaka anakuwa ni mtu mzima. Nuru iliendelea kuwepo kwa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam mpaka ameoa. Kwani riwaya zinaonyesha siku moja Bibi Aisha alikuwa anashona nguo. Wakati anashona nguo, fasakatatil ibra, sindano ikadondoka. Aisha anahadithia kisa hiki, anasema kuntu akhitu thauba, nilikuwa nikishona nguo, fasakatat, ikadondoka ibrat min yadi, ikadondoka sindano kutoka mkononi mwangu, kwa nikishona sindano ikadondoka. Basi Aisha anasema nikaitafuta, falam ajidha, sikuipata hiyo sindano kutokana na giza lililokuwa pale chumbani. Mara tu nikiwa nikitafuta nimeshakata tamaa, fadakhala nabii sallallahu alaihi wasallam, bwana mtume anasema akaingia pale. Alipoingia fabanati ibra, ile sindano ikaonekana. Aisha anasema fadhahiktu, nikacheka, nikaiona ile sindano na kisha nikaichukua, fadhahiktu, na kisha nikacheka. Bwana Mtume akamuuliza, unacheka nini? Bibi Aisha akasema, mimi nimecheka kwa sababu ilikuwa ni giza kana kitu wa kitu, yani ilikuwa ni dhulmatun kitu wa kitu, yani ilikuwa ni giza totoro, yani ilikuwa ni giza kali ambalo nilitafuta sindano nilishakata tamaa, lakini ulivyoingia wewe fabanat, ikaonekana, ikawa wazi, nikaiona. Mimi hicho ndio kimenichekesha kwamba nimeipata sindano kwa sababu ya kuingia wewe. Basi Bwana Mtume akasema fawailun thumma alwailu, ole wake kisha ole wake yule ambaye hatoniona mimi au hatoiona sura yangu. Bibi Aisha anamuuliza, nani ambaye hatokuona? Akasema ni yule ambaye mimi ninapokuwa naswaliwa, nasifiwa na yeye ananyamaza. Ni bakhili kwa ajili ya kutonisalia mimi ninapokuwa nimetajwa mbele yake au nimesemwa mbele yake, badala ya kunitakia rehma akawa amenyamaza, huyo hatoniona siku ya Kiyama. Kwa hiyo ninachokizungumza ni nuru ya Muhammad iliendelea kupatikana kuanzia siku ile anazaliwa mpaka anakuwa ni mtu mzima. Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliendelea kuwa ni nuru na ala nuri muda wote wa maisha yake. Sasa tunaingia siku hiyo wakati amezaliwa Bwana Mtume.
Wakati huo alipokuwa tayari amezaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Barazanji inahadithia nini? Siku ile tayari amezaliwa, kulitokea matukio gani? Muda ule ule alipokuwa amezaliwa, akhadhathu almalaikatu alabraru fatafu bihi fi jami'i alaqtari wa'arrafu bihi ahla as-samawati wal ardi wal bihari waraja'u bilmufaddali ala alkaunaini ila ummi Amina fi asra'i min tarfati aini. Muda ule alipokuwa tayari Bibi Amina amejifungua, Muhammad tayari ameshadhihiri katika ulimwengu huu, muda wa kufumba na kufumbua, bi asra'i min tarfati aini. Barazanji na hadithia inasema fi asra'i min tarfati aini, haraka ya mpepeso wa jicho, yani yeye kufumba na kufumbua, kufunga jicho na kufungua. Akhadhathu almalaikatu alabraru, malaika watukufu wakambeba. Muda ule ule amezaliwa Bwana Mtume, malaika wakambeba kwa muda wa kufumba jicho na kufungua. Fatafu bihi fi jami'il aqtar, wakazunguka naye katika pande zote, katika eneo zima, katika sehemu zote. Waarafu bihi ahli samawati wal ardi wal bihari, wakazunguka naye katika mbingu, katika ardhi, sehemu zote duniani, ulimwenguni kote wakazunguka naye. Warajau bilmufaddali ala alkaunaini ila ummihi waarafu bihi ahli samawati wal ardi, walizunguka naye katika mbingu na katika ardhi na sehemu zote. Ili iweje? Arafu bihi, ili wawatambulishe, wawaeleze, wawaonyeshe, wawafahamishe ulimwengu mzima, watu wa mbinguni, watu wa ardhini, walbihari, na watu na viumbe waishio katika bahari. Arafu bihi, ili wawafahamishe viumbe wote hawa kwamba Muhammad tayari ameshazaliwa. Alizungushwa sehemu zote hizi ili ulimwengu mzima ufahamu kwamba Muhammad tayari ameshadhihiri, kwamba nuru ya Muhammad tayari sasa imo katika umbo, tayari ni kiumbe sasa kiko duniani. Kwa ndo alizungushwa sehemu zote kwa muda wa kufumba na kufumbua jicho. Muda ule ule Bibi Amina labda bado hajitambui, labda muda ule ndio anapozwa pozwa na kina Mariam na kina Asia na kina Mahurul Ain na kina mama wengine wakimpoza poza na kumpa hongera. Muda ule ule, muda wa kufumba jicho na kufumbua, tayari Muhammad ameshabebwa na malaika, ameshazungushwa katika dunia nzima na ulimwengu mzima, mbinguni, ardhini na baharini, ili viumbe wote waweze kufahamu kwamba Muhammad tayari ameshazaliwa. Kwa hiyo wakaambiwa khafaqat fil akwani a'lamu ulumi wa duqat albashairu liqudumi jaa alhana zala alana hasala alghina nala almuna nilna almuna tabat alqulubu ghufirat aldhunubi suyirat aluyubi sutirat aluyubi wa kushifat alkurubu bibarakati sayyidina Muhammad alhabibi almahbubi. Kwa hiyo tayari malaika wakamzungusha katika sehemu zote hizi ili kuwafahamisha viumbe waishio katika maeneo hayo kwamba Muhammad tayari amekwisha zaliwa. Lakini wakamrejesha muda ule ule pasina Bibi Amina kutambua. Hakujua kwamba niliachana na mtoto wangu sekunde kadhaa au muda fulani. Yeye alihisi ana mtoto wake, lakini kumbe ameshachukuliwa muda ambao ni muda mfupi sana, ameshazungusha sehemu zote, viumbe wote wa ulimwenguni wameshafahamu kilichotokea siku hiyo ya kuzaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo akazaliwa Muhammad siku hiyo, na tayari sasa tuangalie nani alivyozaliwa Bwana Mtume, alizaliwa kwa staili gani, staili ipi aliyoingia nayo duniani, ili tuone utukufu wa Muhammad. Barazanji inaeleza katika mlango wa 5. Wa baraza sallallahu alayhi wa alihi wasallama wadi'a yadayhi ala al-ardi rafi'a ra'sahu ila samai al-aliya mumiyan bidhalika ar-raf'i ila sudadihi wa ula.
Wabaraza sallallahu alayhi wa alihi wasallama, amezaliwa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, wadhi'an yadaihi, ameweka viganja vyake, ala al-ardhi, ameweka juu ya ardhi, rafi'a ra'sahu ila samai al-aliya, akielekeza kichwa chake mbinguni. Kwa hiyo staili aliyokuja nayo Bwana Mtume aliyoingia katika ulimwengu huu, Barazanji katika mlango wa 5, inaonyesha kwamba amezaliwa hali ya kuwa amesimika au ameweka au ameegemeza au ametegemeza mikono yake, viganja vyake viwili katika ardhi, na kichwa chake akiwa amekinyanyua juu. Ni staili ambayo haijatokea duniani isipokuwa kwa Muhammad peke yake, kwa sababu hakuna kiumbe ambaye anayeweza kuzaliwa kwa staili hii, kwa sababu viganja vya mtoto mchanga anayetoka tumboni mwa mama ni viganja ambavyo ni vidogo kwanza, pili havina nguvu wala havina uwezo wa kuweza kusimikwa chini, kwa sababu mtoto anapokuwa ametoka tumboni mwa mama, wale wasaidizi ndiye watakaokuwa wanajaribu ili kuweza kumpokea. Watampokeaje? Vyovyote vile. Kwa hiyo anaweza akaja kwa kiungo chochote kikatangulia chini, lakini huwa anasaidiwa na wale wasaidizi ili aweze kutanguliza au aweze kuingia kiasi ambacho hatoweza kuumia au kupoteza maisha, kwa sababu akiachwa hivi hivi anaweza akaangukia kichwa, tayari amejikunja na atapoteza uhai, au akatanguliza kiungo ambacho kitakuwa kitamgharimu, ima anaweza akawa kilema au akafariki dunia kwa sababu ya kutanguliza kiungo fulani. Lakini kwa Muhammadi haikuwa hivyo, alitanguliza mikono yake miwili akiwa imetangulia chini na kichwa chake amenyanyua juu. Na kichwa muda huo, tunaangalia watoto wanaozaliwa, mimi na wewe tulipokuwa tumezaliwa au mtoto anapokuwa amezaliwa, kichwa chake ni kinakuwa ni kilaini na shingo yake inakuwa inaweza kuelekea mahala popote, kwa sababu inakuwa haijakomaa. Inaweza ikapinda ikaelekezwa mahala popote unapopataka, kwa sababu inakuwa ni laini, haijakomaa. Na ndio maana ukishika mtoto mchanga ameshazaliwa, ana siku kadhaa mpaka hata wiki, ni lazima utaweka ima ni kidole utakiweka katika utaweka katika kisogo, ili vidole vyako ima ni kimoja au viwili au kiganja kizima, lazima kiguse kisogo cha mtoto ili shingo yake isiweze kupitiliza, kwa sababu utakapokuwa umemshika pengine kiganja ukamshika, kichwa kikawa kinajitegemea, kichwa ni lazima kitaweza kugeuka na aweze kuweza kuvunjika shingo. Kwa hiyo ili uweze kuweka katika usalama na shingo yake ikae sawa na kichwa ikae sawa, itabidi ima weke kidole kimoja au viwili au vitatu au kiganja kizima, ili kuzuia kwa nyuma kwenye kisogo, ili asije akaumia au akaweza kuvunjika shingo. Ni kwa sababu shingo yake inakuwa bado ni laini. Lakini kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam haikuwa hivyo. Na mtoto anapokuwa amezaliwa, hata akilazwa, akina mama wanaokuwa wamejifungua, akilazwa mtoto pale chini, pengine amelala usiku, ikifika muda fulani ni lazima atamgeuza, kwa sababu atakapokuwa amemlaza ubavu mmoja, pengine upande wa kulia, amelazwa jioni labda mpaka asubuhi, basi kesho yake au baada ya muda ataonekana mtoto amepinda kichwa au amepinda shingo, atakuwa anaonekana hajakaa straight, hajakaa amenyooka. Ni lazima atakaa upande, kichwa itaonekana kimekaa upande. Ni kwa sababu alikosewa mwanzo mwanzo wa siku za mwanzo alipokuwa amezaliwa huyo mtoto. Lakini kwa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alizaliwa hali ya kuwa shingo yake imekomaa, ndio maana aliweza kunyanyua kichwa chake kuelekea juu. Alifanya hivyo mumian bidhalika rafi ila sudadi wa ula, alielekeza kichwa chake juu akiashiria utukufu na heshima ya Mola Karima.
Kwa Muhammad alifika duniani, alizaliwa kwa staili hii ya kuweka mikono yake chini, viganja chini na kichwa chake akikinyanyua, akiashiria kwamba anaelekeza uso wake kwa yule aliyeumba mbingu na ardhi, Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Ni hiyo ndio staili namna alivyozaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na vile vile amezaliwa katika hali gani? Waulida sallallahu alaihi wasallam nadhifa maqtuna maqtu'a surati biyadi alqudrati alilahiyya tayyiban dahinan makuhulatan bikuhulil inayati aina. Mlango wa tano unasema waulida sallallahu alaihi wasallam nadhifa, amezaliwa Muhammad hali ya kuwa ni nadhifu, safi. Sisi tunapokuwa pengine watoto wetu au sisi wenyewe tulivyozaliwa, tulizaliwa tukiwa ni wachafu, ni lazima tuoshwe au tufutwefutwe na matambara na nguo. Ima ni kuoshwa, ima ni kusafishwa kwa kufutwafutwa, kutolewa uchafu tunaokuwa tumezaliwa nao. Lakini Muhammad amezaliwa hali ya kuwa ni nadhifan, hakuhitajika afutwe futwe au akoshwe. Makhtunan, amezaliwa kuwa tayari ameshaenda jando, hakukuhitajika mtu mwanaume au yeyote ngariba yeyote aweze kumpeleka jando Bwana Mtume sallallahu alaihi wa ali. Amezaliwa akiwa ni makhtunan, na yote hii Mwenyezi Mungu amesitiri ili isije ikatokea kwamba kuna ngariba wa Bwana Mtume, ili isije kaonekana nani aliyeona sehemu takatifu hizo za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa ali, kwa sababu naye angejifaharisha kwamba mimi niliona, kwa sababu huwezi kumfanyia mtu sunna kumpeleka jando mtoto yeyote au mtu yeyote, ni lazima utashuhudia, lazima utaona kile unachokifanya, tukio mahala linakotuka pale, sehemu ya tukio lazima utapaona. Sasa lau Bwana Mtume angezaliwa hali ya kuwa hajafanyiwa hilo, lazima angepatikana ngariba yeyote wa kuweza kufanya kazi hii, na kazi hii isingefanyika ila ni kushuhudia sehemu ya tukio, tayari angeshaona uchi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akasitiri hilo, akazaliwa hali ya kuwa ni makhtunan, ametahiriwa au ameenda jando au amepelekwa sunna. Maqtu'a surra, alizaliwa hali ya kuwa ametenganishwa kitovu, amekatwa kitovu. Sisi na yeyote yule katika sisi anapokuwa amezaliwa, ni lazima muungano uwepo baina ya mtoto na mama, na ni lazima apatikane yeyote hao wakunga wa kuweza kusaidia kutenganisha baina ya kiumbe kilichozaliwa na mama, ni lazima atenganishwe, na mwenye kutenganisha ni lazima afunge mahala, afunge sehemu hiyo ya upande wa mtoto wa kiumbe hicho, na baada ya kufunga, ili hewa isije kupita katika ule muungano ule, kisha baada ya kufunga pale ndio sasa kitovu kinakatwa. Baada ya kukatwa sasa, kwa hiyo yule mwenye kukata ni lazima ataona sehemu hiyo, kwa sababu itakuwa imefungwa karibu na sehemu ya tukio. Kwa hiyo ataona sehemu tukufu kama hizo. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alisalimishwa na hilo na Mwenyezi Mungu, ili isije ikatokea yeyote ngariba au mkunga yeyote aweze kushuhudia sehemu hiyo. Kwa hiyo amezaliwa hali ya kuwa ni maqtu'u surra biyadi alqudrati alilahiyya. Tayyiban dahina, amezaliwa Bwana Mtume alikuwa ni tayyiba, akiwa ni safi, akiwa ni msafi, tayyiban, safi, usafi wa hali ya juu. Dahinan, amezaliwa Bwana Mtume hali ya kuwa tayari ameshapakaliwa mafuta, hahitaji tena manukato, hahitaji mafuta, sio mafuta labda lotion au mafuta labda ya baby care au mafuta ya family, mafuta yoyote yale hayakuhitajika kwa Muhammad kama ambavyo sisi yanahitajika mafuta katika miili yetu. Mtoto akizaliwa ni lazima yapatikane mafuta, ima yawe ya nazi, ima yawe ya mgando, ima niwe mafuta gani, ni lazima yapatikane kwa ajili ya kuloanisha na kuulainisha mwili ambao unakuwa mara nyingi unakuwa unakakamaa au umekakamaa. Kwa Ni lazima yapatikane mafuta ya kuweza kulainisha mwili, lakini Muhammad sallallahu alaihi wa ali amezaliwa akiwa ni dahina. Mafuta hahitaji tena, hahitaji lotion wala hahitaji mafuta ya nazi wala hahitaji mafuta yoyote yale ambayo kwa ajili ya kulainisha au kuweza kufanya ngozi yake iweze kuwa laini. Amezaliwa halikoni dahinan makuhulatan, amezaliwa hali ya kuwa ni makuhulatan bikuhuli linayati aina, amepakaliwa wanja katika macho yake, macho yake yanapendeza, hahitaji tena urembo wa aina yoyote kwa ajili ya Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amezaliwa hali ya kuwa amesalimika na yote tayari alipokuwa ameshazaliwa. Muhammad sallallahu amezaliwa na Bibi Amina ameshasaidiwa na kina mama wenzake tayari, ikabidi Bibi Amina aweze kuagiza, amwagize mtu yeyote aweze kumuita mzee Abdul Muttalibi. Mlango wa 5 unaonyesha kwamba wadati ummuhu Abdul Muttalib wa huwa yatufu bihatika albaniya. Bibi Amina akaagiza aitwe mzee Abdul Muttalib aliyekuwa akifanya tawafu katika nyumba ya Manani. Bwana Abdul Muttalib mzee huyu alikuwa katika Kaaba, alikuwa kwenye Kaaba akifanya ibada mbalimbali, akifanya tawafu, akifanya maombi mbalimbali. Pengine anaelewa nyumbani Bibi Amina ni mjamzito, haelewi kitatokea nini, lakini kumbe nyumbani mambo yamebadilika. Kumbe sasa si ujauzito tena, Muhammad yuko duniani. Bibi Amina anaagiza mtu, nenda katika Kaaba utamkuta mzee Abdul Muttalibi, umweleze habari iliyotokea huku nyumbani. Mwenye kutumwa alipofika katika Kaaba akamkuta mzee Abdul Muttalibi akifanya tawafu katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Alipopata habari hizi, fa aqbala musri'an wa nadhara ilayhi wa balagha min sururi muna. Fa aqbala musri'a, mzee akakimbia, akaja hali ya kuwa mbio anakimbia. Wa nadhara ilayhi, anakimbia kwa sababu gani? Ameambiwa nyumbani amezaliwa mtoto. Mtoto sasa ameshapatikana nyumbani, wahi mzee. Mzee alisahau uzee wake, utu uzima wake. Fa aqbala musri'a, akatoka mbio, akatoka mbio akikimbia, akasahau uzee wake, akasahau machungu ya kufariki mtoto wake Abdillah. Kwani Abdillah mtoto wake ambaye ndio baba yake sasa Mtume alishakufa miezi 9 iliyopita au miezi 8 iliyopita amefariki, au miezi kati ya miezi 8, miezi 9, miezi 7 iliyopita, bado ana kumbukumbu ya kufariki mtoto wake Abdillah. Lakini leo anapata habari Abdallah aliyefariki dunia sasa ameshapatikana mtoto atokanaye na yeye. Sasa hapo mzee akasahau kila alichokuwa kikifikiria juu ya kufiwa na mtoto wake Abdillah hapo kabla. Fa akbara musri'an, akakimbia mbio ili amuwahi aweze kumuona mjukuu wake. Wa nadhara ilaihi wa balagha minasururi muna, akafika akamtizama Mtume Muhammad, akamwangalia yule mtoto Muhammad. Wa balagha minasururi muna, akapata furaha isiyo kifani, akapata furaha iliyo kubwa, kwa akasahau yale machungu ya kuondokewa na mtoto wake Abdullah, baba yake Bwana Mtume. Sasa akasahau yote furaha ile baada ya kumwona Muhammad, akafarijika, akafurahi furaha iliyokuwa kubwa, akambeba. Baada ya kumuonyesha na kumuona, akambeba, akaondoka naye. Wa adkhalahu al-ka'bata al-gharraa Waqama yad'u bikhulusi niya, akamuingiza kwenye Kaaba tukufu. Muhammad sallallahu alaihi wasallam sasa amebebwa na babu yake kwa Abdul Muttalib, akaingia naye kwenye Kaaba tukufu. Waqama yad'u bikhulusi niya, akawa anaomba maombi mbalimbali kwa nia iliyosafika. Akamuingiza katika Kaaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huku mzee akiomba dua mbalimbali, akisema maneno mbalimbali, akitoa shukrani zake mbalimbali, akisema maneno ambayo aliyajua mwenyewe alisema nini. Wayashkuru Allah Ta'ala ala ma manna bihi alayhi wa a'ta, akiwa namshukuru Mungu mtukufu kwa kile alichompatia kwa kiumbe hicho kilotukuka. Akawa anamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa vile alivyompatia, kwa ule utukufu aliompatia wa kumpatia kijana mwema na mtukufu, akambadilishia badala ya Abdullah aliyefariki miezi kadhaa iliyopita, akambadilishia akampata Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mzee Abdul Muttalib akafurahi na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kutoka katika Al-Kaaba akarejea nyumbani hali ya kuwa na vifijo na furaha na nderemo, akiwa amefurahi. Lakini baada ya muda basi, wa aulama wa at'ama wa samahu Muhammada wa akrama mathwahu atiri. Mlango wa 5 ndo namalizia, ukasema wa aulama, akatengeneza chakula, wa aulama, akafanya walima, wa at'ama, akalisha chakula, watu wakahudhuria pale nyumbani, akachinja wanyama, watu wakala vyakula. Wasamahu Muhammada, akamuita Muhammad. Jina hili ndio lile ambalo Bibi Amina alishaambiwa. Kila mwezi mitume wanapiga hodi pale nyumbani, wanafika nyumbani wakimweleza utakavyozaa mtoto muite Muhammad. Na mzee Abdul Muttalib wakati yuko njiani akasikia hati fantakulu samihi Muhammadan, na yeye mzee Abdul Muttalib na yeye akasikia sauti wakati anatoka kwenye Kaaba alivyoitwa nyumbani, amepatikana mtoto, twende ukamuone. Anatoka pale akikimbia, akasikia sauti ikimwambia fasamihi Muhammadan, mwite Muhammad mtoto huyo. Kwa hiyo anafika nyumbani ameshapata habari kwamba huyo mtoto aliyezaliwa muite Muhammad, jina ambalo ndio lile lile alilokuwa akiambiwa Bibi Amina kwamba muite mtoto huyo utakapojifungua muite Muhammad. Sasa siku ilipokuwa imetimia amezaliwa, wa aulama wa at'ama wasamahu Muhammada, akamuita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lile jina ambalo ndilo jina ambalo Bibi Amina alishaelezwa na mzee Abdul Muttalib akamuita hilo jina. Akalimuita hilo jina kwa sababu gani? Satuhmadu uqbahu, muite Muhammad kwa sababu Bibi Amina alishaambiwa fasami Muhammadan li'annahu satuhmadu uqbahu atiri, muite Muhammad kwa sababu atakuja sifiwa baadaye. Hii ndio baadaye ambayo waliokusudia Mwenyezi Mungu aliyokusudia kwamba ataitwa Muhammad, atakuja kusifiwa baadaye. Tayari Muhammad ameshazaliwa, na tumsifu Muhammad kwa sababu ndio jina lake Muhammad. Huyu ni Muhammad alivyotajwa ndani ya kitabu hiki cha Barzanji. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.